Tuna watuhumiwa waliokamatwa kwa wizi wa mali za serikali. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumewakamata watuhumiwa 7 ambao wamehusika na wizi wa mabomba 46 pamoja na mota 30 ambazo ni mali za mamlaka ya maji hapa Zanzibar ZAWA. Ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika ofisi za mamlaka hiyo waligundua kuwepo na upotevu au wizi wa mabomba 46, mabomba makubwa ya maji ya saizi au kubwa tofauti tofauti, pamoja na mota za kusukuma maji zipatazo 30, ambavyo mali yote hiyo ina thamani ya shilingi milioni 80 za Kitanzania. Kwa hiyo baada ya kugundua wizi huo, tukio hili likaripotiwa katika kituo cha polisi Ng'ambo siku ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo baada ya taarifa hizi kufikishwa polisi, ilibidi upelelezi uanze mara moja na msako mkali wa kuweza kutafuta mali hiyo iliyokuwa imeibwa ambayo ni mali ya serikali. Kwa hiyo siku hiyo hiyo ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi lilifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili huko maeneo ya Garagara wakiwa na mabomba yote 46 ambayo walikuwa wameyaiba. Kwa hiyo hawa watuhumiwa wawili waliokamatwa wanajihusisha na biashara ya uuzaji wa vyuma chakavu. Kwa hiyo baada ya kukamatwa na wao kuhojiwa, wakawataja watuhumiwa ambao waliwauzia, na hawa watuhumiwa ni wafanyakazi wa ZAWA ambao badala ya mabomba hayo kwenda kutumika kwenye matumizi yaliyokusudiwa, wao wanaenda kuuza huko ili wajipatie kipato. Kwa hiyo na hao watuhumiwa waliotajwa tumeweza kuwakamata, na mpaka sasa tuna watuhumiwa watano ambao ni wafanyakazi wa ZAWA waliohusika kwa namna moja au nyingine katika wizi huo. Kwa hiyo hawa watuhumiwa wawili waliokutwa na mali hizo pamoja na hawa watano, hadi hivi sasa tuna watuhumiwa 7 waliohusika na wizi huo wa mabomba hayo ya maji pamoja na hizo mota 30 za ZAWA. Watuhumiwa waliokamatwa katika tuhuma hizo ni pamoja na Bakari Shabani Shauri, huyu ana miaka 58 na miaka 54. Huyu ni mfanyabiashara wa vyuma chakavu na huyu anaishi eneo la Monduli huko Daraja Bovu. Huyu amekamatwa na mabomba 41. Lakini mtuhumiwa mwingine ni Alawi Nasiri Alawi, miaka 57, ni mfanyabiashara wa vyuma chakavu na ni mkazi wa Kibweni. Yeye huyu amekamatwa na mabomba 5. Kwa wafanyakazi wa ZAWA waliokamatwa na ambao kwa namna moja au nyingine ya tuhuma hizo zinawahusu ni pamoja na injinia Hassan Hamisi Hassan, huyu ana miaka 38, ni mkurugenzi wa ufundi na miundombinu wa ZAWA. Huyu ndiye bosi anayehusika na hizo shughuli za hapo na ndio meneja wa hapo ZAWA. Lakini wengine ni pamoja na wengine ni Bakari Mohamed Bakari, huyu ana miaka 53, Mdengereko, huyu ni dereva na ni mgazi wa Jang'ombe. Huyu ni dereva wa kuendesha zile kreni za kubeba au za kunyanyua vitu vizito. Lakini mwingine ni Ali Chande Ali, huyu ana miaka 35, huyu ni Mdengereko, ni fundi bomba, ni mkazi wa Kianga. Mwingine tunaye Seti Idrisa Nahoda, miaka 33, Na yeye ni mfanyakazi wa ZAWA, kazi yake ni dereva. Na tunaye Halfani Omar Juma, huyu ana miaka 59, huyu ni fundi makenika ya hapo ZAWA na ni mkazi wa Magogoni. Kwa hiyo hawa watuhumiwa katika mahojiano ya awali ni kweli wanakiri kuweza kuyachukua mabomba hayo na kwenda kuyauza huko mtaani huku wakijua ni mali ya serikali. Kwa hiyo uchunguzi wa kina unaendelea dhidi ya watuhumiwa haya. Kwa hiyo mabomba nitaenda kuwaonyesha ambayo tumewakuta nayo, ambayo tumeyakamata.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.